A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Tunaondokea hapo Ili awafutie Mwenyezi Mungu mabaya ya yale ambayo wameyafanya. Liyukaffira Allahu, ili awafutie Mwenyezi Mungu anhum, liyukaffira Allahu anhum, ili Mwenyezi Mungu awafutie aswa alladhi amilu, mabaya wa yale ambayo wameyafanya. Wayajziyahum ajrahum, na ili awalipe malipo yao, bi ahsani alladhi, kwa uzuri zaidi wa ambayo kanu yaamalun, waliokuwa wakiyafanya. Lamu hiyo ni lamu ya taalili, watu wa lugha wanaita lamu at-ta'lili, lamu ya sababu. Ile neno la Kiswahili ili, nimekuja, kwa mfano nimekuja ili kukutembelea. Hii ili maana yake inaonyesha sababu ya majio, ya ujio wangu. Nimekupiga ili uwe na adabu. Ile ili inamaanisha sababu ya kipigo, sawa eh? Sasa hapa Mungu ameanza hiyo liyukaffira Allahu anhum, ili awafutie Mwenyezi Mungu wao aswa alladhi amilu, ubaya wa yale ambayo wameyafanya. Wayajziyahum ajrahum, na ili awalipe wao malipo yao, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, kwa vizuri zaidi wa vile walivyokuwa wakiyatenda. Kwa nini sababu? Aya yetu ya nyuma, walladhi jaa bisidqi, walladhi na yule ambaye ameleta ukweli. Tusema ukweli nini? Qur'ani. Na yule ambaye ameileta Qur'ani, wasaddaqa bihi, na yule aloikubali Qur'ani, ulaika humul muttaqun, hao ndio wenye kumcha Mungu. Lahum ma yashauna inda rabbihim, watapata wanachokitaka mbele za Mola wao. Dhalika jazaul muhsinin, hayo ndio malipo ya muhsinin. Sawa sawa, eh? Malipo hayo ili Mwenyezi Mungu awafutie makosa yao. Inamaanisha nini? Binadamu huwa na makosa, binadamu na makosa eh. Hakuna binadamu asiyekuwa na makosa yoyote, labda awe nabii, mitume wale. Ukisoma katika mambo ya kitauhidi tunasema al-anbiya'u ma'sumuna, manabii ni wenye kuhifadhiwa na kufanya maasi. Manabii hawafanyi maasi, lakini asiyokuwa nabii yoyote anayo maasi. Mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi, kullukum khattauna, wote ni wenye kukosea sana. Wa khairul khattaina at-tawwabun, na bora ya wenye kukosea ni wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaka msamaha. Mmenifahamu eh? Sasa njia nyingine ya mtu kusamehewa ni kama tulivyosema juzi, kama mnakumbuka, ni kukithirisha Kufanya mema. Ndio hii ishara tunayoipata ya hapa leo. Ukifanya mema, yale mema yale yana kazi pia ya kufuta mabaya. Kwa mfano, mtu, tuchukue mfano mmoja tu, mtu akimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara hii, Mwenyezi Mungu yeye umswalia mara ngapi? Mara 10. Halafu humpa thawabu 10 na umpandisha daraja 10 na umfutia makosa kwa salatu ala nabii. Sawa sawa. Qur'ani nayo ukisoma Qur'ani kila harfu moja ina kazi hiyo hiyo. Kila harfu moja ya Qur'ani ina kazi hiyo hiyo, inakupa thawabu 10 na ziada, inakupandisha daraja 10 na ziada, inakufutia makosa 10 na ziada, ndio maana yake. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika upande wa Qur'ani, sisemi ile alif lam mim ni harfu moja. Alif lam mim sisemi kuwa ni harfu, bal alifu harfun wallamu harfun walmimu harfun. Kwa hiyo ukisema alif lam mim, hapa umetumia harfu tatu, na kila harfu moja ina kazi ya kukupa thawabu 10, kukupandisha daraja 10, kukufutia makosa 10. Sawa sawa. Na uzuri wa kusoma Qur'ani, kuna watu namna mbili. Kuna mtu anasoma Qur'ani kaizoea, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Umeelewa? Kuna mtu anasoma Qur'ani hivyo hana hata matata. Lakini kuna mwingine anasoma Qur'ani kwa tabu ya sin kaipata, kisha anaona sio, anarudia tena. Umeelewa? Ni yule mtu anasoma Qur'ani kwa dhiki dhiki. Huyu ana malipo mawili. Malipo ya kwanza ile kupata tabu, kadiri anapopata tabu Mwenyezi Mungu hamtupi vile anavyopigana na kutaabisha ulimi wake kuisoma ile Qur'ani, hudhikika. Daudi, unatushughulisha na watu wote wanakutizama wewe. Sawa sawa. Jamani, msizameni mimi, mnisikize, nawaambia jambo zuri sana. Balil insanu ala nafsihi walau alqa, kila mmoja anajua kapasite yake ya kuisoma Qur'ani. Na cha ajabu watu nyie hampendi kusoma Qur'ani, hamsomi Qur'ani. Qur'ani hata kama huijui maana yake, we isome sawa sawa. Ndani yake kuna haya ninayoyasema. Mwenyezi Mungu kwa kila harfu moja anakulipa. Na yule anaosoma Qur'ani kwa tabu asiogope, kadiri anavyopata tabu, kadiri anavyopata tabu Mungu humlipa mle mpaka atakuja kuorojeka ulimi wake. Na hiyo ni ahadi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Utaisoma tu. La tuharrik bihi lisanaka, inna alaina jamaahu wa qur'ana. Basi sisi Mwenyezi Mungu anasema ni kazi yangu mimi kuisomesha Qur'ani. Vitabu vingine vyote sio kama Qur'ani. Qur'ani ukiisoma Mwenyezi Mungu atakusomesha, lakini anachotaka kukiona ni juhudi yako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ni aibu unakwenda pahala panasoma Qur'ani, unasikia watu wanataja mafungu. Yule anaweza kusoma Qur'ani mgeni juzu, asoweza basi aseme chochote. Chochote nini sasa?
Na wewe unakubali kuwa ni katika wale wa na ikuaje mambo haya? Unakwenda pahala panasoma Qur'ani, zinagawiwa juzu, watu wanapokea juzu, alafu yule mgawaji au mseme sikizeni jamaa, asoweza Qur'ani asome chochote. Nini sasa hichi chochote hichi? Hapa panataka kusoma Qur'ani. Sasa hii chochote ndio kinanitia tabu mimi. Chochote nini? Usiwe katika kundi la chochote, kuwa katika kundi la wasomaji. Mwenyewe anasema mwenye kusoma Qur'ani vizuri anakuwa katika kundi la wale watu wema, safaratul elbarara, katika kundi la watu wema anakuwemo msomaji Qur'ani. Kusoma tu hiyo sawa. Haya, hii ni mifano kwa darasa yetu ya leo kwamba ukifanya mambo mema yanapelekea jambo jema lako kufuta zile dhambi. Umeelewa eh? Ndio Mungu akaleta taalili, liyukaffira Allahu anhum, ili Mwenyezi Mungu awafutie aswa alladhi amilu, ubaya na uovu wa yale walioyafanya huko nyuma. Kuna mambo tumefanya, kila mmoja anayo mambo yake kafanya mengi tu, yote yameandikwa. Dawa yake yale yaliyoandikwa yote kuyasomea Qur'ani, kuyafanyia mambo mema, ndio unaingia katika hii liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu. Na hapa Mwenyezi Mungu ametalik amilu, ametalik amilu, kufanya kufanya ndio rafiki yako, ulichokifanya ndio rafiki yako. Rafiki yako sio huyo uliokaa naye hapo, huyo unaweza kumuita mshikaji, kuna vitu tu kavishikashika, lakini rafiki ni yule ambaye kwamba la yufariquk, la yufariquk, yule ambaye hakuachi. Hakuna kitu chenye siri na uwezo wa kutomuacha mtu wakati wote isipokuwa amali yake. Lakini huyo uliokuwa naye anakuacha. Ukienda kulala unalala peke yako, yeye anakwenda kulala kwake. Na hata kama mtalala kitanda kimoja, kila mmoja ana ndoto zake. Mwingine anaota kapigwa kabali, mwingine anaota anachimba mtaro. Tofauti. Na kufanya ndio lengo la kuumbwa kwako, ndio grandi yako kufanya. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum. Shuf hadha, umeona? Kumbe Mungu ameumba uhai na kifo ili atuone tunafanya nini. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu anatizama unafanya kitu gani, hatizami chochote zaidi ya hicho. Unafanya kitu gani na kwa nia gani? Ndio hapa sasa, liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, anayayusha yale matendo mabaya. Nimesema kutenda ndio nani? Tumeelewana? Zote hizo ni amali. Ndio anasema liyukaffira Allahu, liyukaffira Allahu anhum. Darasa kubwa sana leo hii, aswa alladhi amilu. Muona Mungu ametumia aswa. Kuna liyukaffira Allahu anhum sua ma amilu, lakini hakutumia sua, katumia ismu tafdhili, kwa ukifanya wewe, ukifanya hata jambo likiwa bayaje, baya vipi, litafutwa, ndo aswaa. Chukueni faida hii, lazima mjue habari hizi. Ukifanya lillahi, Mungu anakufutia aswaa. Je, kama amefuta lile baya zaidi, je baya kidogo litabaki? Mtu ulikuwa huna udhu na una janaba, ukikoga janaba udhu tumepatikana umeumo, ndio yukafira Allahu anhum aswaa. Kama naeleweka, lakini ndo nakunguta kunguta mie Fanya Ili Mwenyezi Mungu, maanake kuna jambo wewe mwenyewe umelifanya unaona ni kubwa kweli, baya hili, Mungu atalisamehe. We swali hilo ni aswa, Mungu yukafiruha. Umeiba, umezini, umeua. Kuna watu wameua, wamezini, yani zina kafanya yeye, watu kaua, dhulma yeye, msikitini kafitinisha. Hayo ni makubwa, ukiyatizama unaweza mimi nitatoka hii. Basi we swali tu, hiyo ni aswa, Mungu anafuta. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya nani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi, lakini kwa anayetaka kusamehewa. Sio tu anasamehe wewe umekaa tu. Shati uamke usiku mwambie Mungu, nimefanya, mimi nimefanya. Unakiri kwanza. Al-i'tirafu tauba, kukiri. Ubaya ni kule kutokiri, lazima ukiri, mimi nimefanya hili jambo Mungu, ndio mimi bwege nilifanya, nisamehe. Mungu anafuta. Dunia hii imekuwa mbaya kwa sababu ya mabaya mengi, kila mmoja ana zigo lake la kutosha, na Mwenyezi Mungu amefanya siri mpaka siku ya Kiyama ndio mizigo ile, Kiyama ndio ile mizigo inacheua. Sasa hivi hatuonyeshani, lakini kila mmoja analo kontena lake. Kuna mtu ana fuso limejaa madhambi, kuna mwingine ana zile 40 feet 7 zimejaa madhambi. Lakini kama mwanangu hapa naona hana hata kidumu, lakini mtu kama mimi nina miaka 50 na kitu, wewe bwana nina misumari ya kutosha. We kama una mwenye shauri yako. Nimekaa sana katika amali kwa sababu sisi ni wavivu wa kutenda. Mbele kuna aya huko, i'malu ala makanatikum inni, hakikisha unafanya sana. Asubuhi fanya, unapiga hesabu nimefanya nini na nini, mchana nimefanya nini, usiku nimefanya. Ukifika kabla ya kulala unapiga hesabu kama vile unavyopiga hesabu ya nazi zako, umepata ngapi, umekosa ngapi. Na kufanya ndio hivyo, kwa sababu ndio rafiki mwema. Nimekaa sana hapa. Mtume Muhammad anasema inni uhibbu al-amala wa uhibbu nasa, mimi nawapenda sana watu, napenda sana kazi, yani kutenda, na ninawapenda watu. Fanya ile akupende Mtume Muhammad, unakuwa una qualification zote mbili, wewe umefanya na wewe ni mtu, ndio Mtume atakupenda. Kisha wayajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, sawa sawa. Na ili Mwenyezi Mungu awalipe wao malipo yao kwa vizuri zaidi ya kuliko vile walivyofanya wao. Kule aswaa, hapa ahsana. Mwenyezi Mungu ukifanya sawa kwa juhudi yako na kwa mipango yako, ye Mungu anakulipa vizuri zaidi. Hakulipi vizuri, anakulipa vizuri zaidi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakufutia yale mabaya zaidi na madogo madogo yataingia, na atakulipia vizuri zaidi katika kile ulichokifanya wewe kawaida tu, au umekifanya vibaya baya. Mmenielewa vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika kundi hili, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee mabaya zaidi yale tuliyofanya na atulipe mazuri zaidi katika vile tulivyofanya. Tumeelewana vizuri? Ndio bi ahsani alladhi kanu ya'malun, uzuri wa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Tumeelewana? Leo tumezungumza kuhusiana na nini? Amal. Tumezungumza kuhusiana na amal, kwa maana lazima ujitahidi kila wakati wewe utafute amal ambazo tunakwenda nazo. Tumalize hichi kipande. Akasema alaisa Allahu bikafin abdahu, alaisa Allahu. Hii ni istifhamu linkari, istifhamu.